92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Halo, Stani.
We vipi, mbona simu usiku usiku?
Nisikilize basi, nimefika pale njia panda, nakaribia kufika home. Hapa wauni wanaokaba kushoto kulia?
Nilikwambia usipite kushoto, kuna wakabaji.
Kwa hiyo hapa nigeuke, yani kushoto huku kama kuna ingia chini, kulia huku ambapo kama unaenda juu.
Nisikilize, pita kulia.
Kulia kushoto, mbona ueleweki sasa bwana?
Kushoto kuna wakabaji, pita kulia.
Yeah, mama!
We nini?
Kimvuli changu.
Anko, ndio unisikilize.
Yeri yeri, Nakusikia.
Unajua ninavyoimba mimi tofauti na baba.
Eh?
Baba mziki bado, wala mimi nakwambia.
Acha bwana.
Twende hapo.
Okay, lego.
We anko, mimi Bwakila.
Eh. Eh.
Nisikilize mziki wangu ninavyoimba.
Eh. Aha. Eh.
We anko, kama una 10,000 unirushie kwenye simu ya baba.
Eh. Aha. Eh. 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 Sina.
Una 10,000?
Sina.
Eh?
Sina.
Hiyo vesi ya kwanza, unisikilize vesi ya pili.
Bora.
Uko wapi?
Niko njiani naelekea posti polisi.
Kuna tatizo gani?
Kuna mdada mmoja akanzingwa anaenda kumfungulia kesi kwanza akakaige jela huko.
Kwa kufanya nini tena?
Kanibaka.
Kakubaka? Hebu kuwa serious bwana.
Mama tena kanibaka.
Kuwa serious Mkude. Mwanaume tangu lini akabakwa?
Bana nakwambia ukweli.
Aha.
Dada huyu kataka 200,000 kasema anakuja kulala pale geto. Aja anaenda kubadilisha kesi aseta upumbavu hela ngumu.
Halo.
Yes, niambie.
Safi bwana Mkude.
Ya, nimekusoma Mkude.
Vipi bwana barida?
Kama kawa yani.
Mkazuzu.
Mule mule mwanangu.
Mbwanda kalambwanda. Sasa
Yes.
Watu wamenizunguka hapa na wateja, nataka unipe msaada.
Sasa hivi umeanza kuuza unga Mkude.
Unga vipi? Ah, mi na biashara zangu, nimefungua kibanda changu nakodisha simenti.
Wakodisha simenti?
Na nauza magazeti nakodisha simenti. Samani. Sasa nataka chenji unisaidie.
Sasa wewe uko huko, mimi nipo huku Dar es Salaam. Hiyo chenji unaipata vipi kiwa huko Matombo?
Nataka nikurushie 10,000.
Yes.
Nikikurushie 10,000 unisaidie chenji.
Haya, unaloshia 10,000. Haya, wewe hiyo chenji unaipata vipi?
Yaani nikikurushie 10,000.
Yes.
We unirushie bukubuku, watu wateja wananisumbua hapa. Nipate chenji, unirushie bukubuku.
Ah, kweli Mkude una akili. Da.
Kwa nini?
Hivi Mkude, wewe Mkude bin nani?
Mimi?
Yep.
Simba.
Simba.
Au Banzi.
Haya, mtala wako kwa baba nani?
Banzi.
Banzi kwa mama?
Mimi kwa mama Mlali.
Wewe ni baba nani kwa hiyo?
Mimi baba Bwakila.
Bwakila nani?
Kwani vipi bwana, nisaidie change, mbona maswali mengi?
No, niambie kwanza Bwakila nani?
Nyani.
Nyani?
Eh.
Nyani kivipi sasa?
We nyani umjui?
Ndiyo, nyani kivipi? Namjua nyani.
Mimi nyani waji soko.
Eh, sasa ndo nyani ndo wewe nyani sasa.
Nakutaka bei ya change, unauliza maswali mengi. Basi ni nyani biningelele bini soko gandaika. Penda ujinga tu.
Ah, Mkude. Mkude.
Kamili kamili gado.
Hivi ile pesa ya jeshi nilokupa bado unayo?
Nasumbua kidogo huko. Kila mtu Mkude mjeda, Mkude mjeda.
Sasa mimi nimekamatwa hapa.
Hmm?
Nimekamatwa na wanajeshi.
Isa.
Wamenikuta nimevaa nguo yao. Sasa wakaniadhibu, nikaona bora niseme ukweli. Mimi nguo kweli ninazo mbili. Lakini moja anayo ndugu yangu.
Ndugu yako yupi huyo sasa?
Wewe si unayo ile pensi niliyokupa?
Umenipa mimi nguo ya seka ya jeshi.
Eh, si nilikupa pensi ya jeshi.
Lini umenipa nguo ya jeshi?
Si ulivyokujaga majuzi hapa nyumbani?
Wapi?
Si ulivyokuja da Mkude?
Da ndo wapi?
Kila.
Anko.
Umekwenda kufeli mitihani
Zembe kwa kweli.
Bahati mbaya anko.
Bahati mbaya gani? Watu tunafanya kama tunatupa hela kwenye shimo la choo kweli?
Elewa bahati mbaya basi anko.
Sio bahati mbaya Bwakila, kwa sababu hesabu ni zile zile ambazo tunafundishana kabla ya kwenda kulala. 5 mara 5, 7 mara 7, 13 mara 2. Leo unakwenda kufeli kweli?
Usiseme hivyo anko, ukiwa nje ya uwanja mtu unaona. Utasikia "Oh, pale angepiga shuti." Ingia wewe uone.
Lakini wewe sio kwenda kufeli hesabu zile bwana.
Sio mimi, hata wewe ungefeli tu, bahati mbaya.
Nifeli vipi?
Aya, 700,800 mara 800,922 ngapi?
Nini?
Nini nini sasa? Ushafeli hapo. Nimefeli?
Ina maana wewe hujaona matokeo yako? Yaani unashindwa mpaka na huyu jirani huyu, mtoto wa mama nani huyu? Nani huyu jirani huyu?
Ani?
Huyu jirani yetu hapa nyuma hapa.
Abdalla.
Abdalla. Anakushinda akili hata Abdalla.
Abdalla Ismaili kafaulu.
Yaani mtoto amefaulu mpaka nimempenda sana.
Ah, basi mimi walimu watakuwa wananichezea akili zangu. Yeye kafaulu kivipi sasa?
Kafaulu kivipi? Wewe unafikiri mwenzio zumbukuku kama wewe na walimu wewe wakuchezea akili kwa kipi? Kwa nini?
Unajua mimi na Abdalla tunakaa dawati moja shule.
Kwa hiyo
Kila kitu mimi nachukua kwa Abdalla na paste na kukopi kwangu. Afu mimi ni feli ya faulu.
Ah, kumbe ndo maana umefeli.
Kwa nini?
Wewe jina lako umeandika nani?
Abdalla Ismail.
Asa unaitwa Abdalla Ismail.
Ah, Dula ushanifelisha hivyo ujue.
Halo.
Niambie.
Ah, kwambie nini? Kwanza nipe pole bwana.
Pole ya nini?
Jana mwenzio si nimelala kituo cha polisi.
Kisa nini?
We, si nilikwambia mimi naenda Morogoro mjini kwenye shughuli, shangazi anamtoa mwanae.
Yes.
Ehe, sasa bwana, watu shughuli we kunywa kunywa na wewe kunywa pombe lewa, tumelewa chakali.
Aha. Aha.
Haya, shughuli imeisha, kila mtu arudi majumbani mwao.
Ah. Ikawaje?
We nimekuja vizuri usiku uvu mpaka pale Masika, si unapajua pale, siku na barabara mbili, moja inaenda huku wapi huku.
Aha. Yes. Bomarodi.
Si nimeacha njia ya kwenda kulia, nimekamata kushoto, baada ya kuelekea Kionda nimekamata kushoto, we moja kwa moja mpaka kituoni, kituo cha polisi.
Aha. Ah. Bomarodi. Ah.
Nimefika mpaka pale.
Ah.
Sasa naangalia vizuri, mbona nyumba ya shangazi haina umeme? Lakini nikajipa ujasiri, labda kaeka nilivyoenda kwenye shughuli.
Eh.
Sasa wale na walivyokuwa wapumbavu, na wauliza shangazi nimemkuta?
Aha. Ah.
Eti yupo. Sasa cha kuja kushangaza, eti vua fulana. Utaratibu shangazi umeanza lini? Huku na ukuvua boti, vua mkanda, maana nasikia kofi. Shangazi, toka lini umeanza kunipiga? Oh, samani, ingia ndani ukalale. Kasema shangazi naye kwa utani shangazi.
Eh.
Nilipokuja kustuka, nasikia geti linafunguliwa.
Eh.
Kocho kocho kocho.
Eh.
Nyumba ya shangazi mbona geti kaeka lini huyu, mbona nyumba yake ya makuti?
Aha.
Alo, yani kama kustuka ningestuka pale ujue.
Ah.
Ah, ila pombe mbaya, ibilisi mbaya sana.
Aha.
Nimeingia kulala.
Eh.
Kila siku chumba nachoingia cha shangazi nalaga peke yangu, labda aje mgeni.
Ah. Ah.
Mle bwana nimekuta watu wengi sana.
Aha.
Ah, nikajipa moyo, labda shughuli hao wametangulia kuja kulala, wamechelewa kwenda makwao.
Aha.
Asubuhi na kuja kuamka.
Ah.
We, kuna watu wanasura mbaya jamani.
Bwakila.
Yewe, yewe.
Nini sasa? Basi ushapoteza hela.
Si bora ningepoteza hela anko.
Kumbe unalia nini sasa?
Yewe, yewe.
Nini Bwakila? Hebu sema basi.
Wewe ulinipa 500 500 mbili, moja ya nyanya, nyingine ninunue vitunguu.
Ah. Aha. Imekuwaje kwa hiyo?
Yewe, yewe.
Sasa unashinda unalia nini?
Nimezichanganya,
Umechanganya nini?
nimechanganya 500 ya nyanya na 500 ya vitunguu.
Aha. Kwa hiyo
Sijui 500 ya nyanya ipi na 500 ya vitunguu ipi.
Jina la Kijitonyama limetokana na nini mpaka imekuwa Kijitonyama?
Unajua Dar es Salaam zamani ulikuwa ni msitu mkubwa. Lakini pale Kijitonyama ndio kilikuwa kijisehemu cha wazi. Kwa hiyo watu walikuwa wakikamata wanyama huko msituni huko, wanawaweka pale kwenye kisehemu cha wazi, wanachoma, wanakula. Kwa ndio maana pakaitwa Kijitonyama.
Nyama.
Yaani tukutane tule
nyama. Okay. Kunduchi.
Nitakupigia, niko ofisini.